Inafahamika kama Asiria au Syria, ni nchi ya Mashariki ya Kati ya Asia Magharibi. Imepakana na Lebanon, Israel, Yordani, Iraki na Uturuki. Kuna pwani kwenye bahari ya Mediterania. Nchi inatajwa pia kwa jina la Sham katika maandiko ya Kiswahili, ingawa neno hili linamaanisha zaidi eneo la kihistoria ambalo lilikuwa kubwa kuliko Syria leo. Historia ya Syria ama nchi ya Sham. Nchi ilikaliwa na watu tangu milenia nyingi. Ilipata kuwa chini ya utawala wa Misri hadi mnamo mwaka wa 1100 KK. Ufalme wa Aramu tangu mwaka wa 1000 KK. Hivyo kulikuwa na ufalme wa Aramu unaotajwa mara nyingi katika Biblia pia, ukiwa na makao makuu mjini Dameski. Baada ya kushindana mara nyingi na Israel, ulikwisha katika vita dhidi ya Asiria mwaka wa 732 KK. Utawala wa Babeli, Uajemi, Wagiriki na Roma. Asiria ilishindwa na Nebukadreza wa pili wa Babel na Syria ikawa sehemu ya miliki ya pili ya Babel tangu mwaka wa 572 KK. Mwaka wa 538 KK, Uajemi ilipochukua nafasi ya Babel, Dameski ikawa mji mkuu wa jimbo la Syria. Kufika kwa Alexander Mkuu tangu mwaka wa 333 KK kulibadilisha siasa ya Mashariki ya Kati na Syria ikawa sehemu ya ustaarabu wa Ugiriki. Tangu mwaka wa 64 KK dola la Roma likaingia Shamu. Dameski ikawa mji mkuu wa jimbo la Kiroma, likakuwa na kustawi zaidi. Barabara na majengo ya nyakati zile za Waroma yanaonekana hadi leo. Kwa mfano, barabara ya Decumanus ambayo imetajwa katika Biblia ya Kikristo kama barabara inaonyoka au barabara itwayo nyofu, waweza kuipata katika Matendo 9 mpaka 11. Waarabu na Waosmani. Syria ilivamiwa na jeshi la Waarabu Waislamu chini ya Halifa Umar wa kwanza mwaka wa 636 BK. Baada ya ushindi wa Muawiya mwaka wa 661 juu ya Hasani bin Ali, alichukua cheo cha halifa akikaa Dameski. Hivyo mji ukawa mji mkuu wa miliki ya Muawiya iliyotawala kutoka Hispania hadi milango ya China. Halifa wa mwisho wa Muawiya, Marwan wa pili, alihamisha makao yake kwenda Haran katika Mesopotamia kaskazini. Marwan alishindwa baadaye na Abu al-Abasi Abdullahi as-Safa. Alianzisha utawala wa mahalifa wa Abasi na kupeleka mji mkuu huko Baghdadi. Salah ad-Din aliiweka tena nchi chini ya utawala wa Misri hadi mwaka wa 1516 ambapo miliki ya Waturuki wa Osmani ilianza kutawala na ikaendelea hadi mwaka wa 1918, ila baina ya miaka ya 1832 hadi 1840 walipotawala wa Misri. Wakati wa utawala wa Osman, Wazayuni na Wakristo wa Dameski waliweza kuendelea na dini zao wakiwa zimu, watu wasio Waislamu waliolazimishwa kulipa kodi kubwa kuliko ya Waislamu, ama tunaweza kusema watu wafu. Mwanzo wa karne ya 20, wazo la utaifa la Kiarabu lilianza Dameski kwa sababu ya sheria kutoka Istanbul huko Uturuki ambazo zilitumiwa zilibadilisha Dameski iwe mji mkuu wa Kituruki zaidi. Utekelezaji wa watu wenye elimu mwaka wa 1915 na mwaka wa 1916 ulikuza hilo wazo la utaifa wa Kiarabu. Lakini vita kuu ya kwanza ya dunia ilivunja miliki ya Osman, ikaleta utawala wa Ufaransa katika Syria. Mwaka wa 1918 mapinduzi ya Waarabu yalianza nchini Syria, na baada ya muda mfupi wa Osmani waliondoka Syria na Waingereza walichukua nchi. Faisal ibn Hussein alikuwa mfalme mpya wa Syria. Mwaka wa 1920 serikali iliandika katiba mpya ya kidemokrasia, lakini mwaka huo huo mkutano wa Versailles aliutolea Ufaransa nchi ya Syria. Hivyo kati ya vita kuu ya kwanza ya dunia na uhuru ilikuwa nchi lindwa chini ya Ufaransa kwa niaba ya shirikisho la mataifa. Mwaka wa 1925 mapinduzi mapya ambayo yalianzishwa na Hauran, eneo la mashamba kusini mwa nchi, yalifika Dameski. Wasiria walitaka uhuru wao, lakini Ufaransa ilitupa mabomu Dameski na waliacha mapinduzi.
Syria ya kisasa imepata kuwa nchi ya kujitawala kwa hatua mbalimbali tangu mwaka 1936 hadi kukamilisha uhuru wake baada ya vita kuu vya pili vya dunia vya mnamo mwaka 1946. Syria imetawaliwa na chama cha Baath tangu mwaka 1963 na tangu mwaka 2000 Rais Bashar al-Assad aliyemlisi baba yake Hafiz al-Assad aliyetawala kuanzia mwaka 1970. Syria ilishiriki katika vita vya Waarabu dhidi ya Israel, hivyo sehemu ya mkoa Quneitra imetawaliwa na Israeli tangu mwaka 1967. Tangu Machi mwaka 2011 nchi imeingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoua watu zaidi ya 100,000 kufikia Septemba 13 na kufanya wananchi milioni 9.5 kukimbia nyumba zao. Kati yao milioni 4 wako nje ya nchi. Wakati fulani nusu ya nchi ilitawaliwa na Daesh. Lugha ya taifa ni Kiarabu. Waarabu ni asilimia 74 za wakazi. Kuna pia maeneo yenye Wakurdi asilimia 9, Waturuki asilimia 3.5, Waaramu asilimia 2, Waarmenia na wengineo ambao wanaendeleza lugha zao. Wasiria walio wengi ni Waislamu asilimia 74, hasa Wasuni, lakini pia kuna wafuasi wengi kidogo wa aina ya Washia wanaoitwa Waalawi na kadhalika, au ni asilimia 13. Asilimia 10 za wakazi ni Wakristo, wakiwemo wa kwanza wa Orthodoksi wa Mashariki, halafu wa Orthodoksi asilimia 35.5 za Wakristo wote, na Wakatoliki ni asilimia 26.2, asilimia 3 ni Wadruzi. Wazayuni wamekuwa wachache sana kutokana na ugomvi kati ya Israeli na Waarabu. Hiyo ni historia ya nchi ya Shamu ama Syria ama Syria.